Ni ibada ya kumuaga aliyekuwa mfanyakazi wa Tumaini Media John Liveti. Akizungumza katika adhimisho la misa takatifu ya kumuaga aliyekuwa mfanyakazi wa Tumaini Media John Liveti, paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Yosefu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padre Joseph Mosha amewataka waamini kukichukulia kifo ni sehemu ya matumaini ya ufufuko kwa siku za baadaye. Kwa mujibu wa Padri Mosha, kumekuwepo na matukio mengi ya vifo kipindi hichi ambacho ulimwengu ukiendelea kupambana na virusi vya korona, hivyo amewataka waamini kujiandaa kwa kuwa hawajui siku wala saa watakayotwaliwa.
Kifo hakifurahishi, na kifo linabaki bado kuwa ni fumbo kwetu sisi wanadamu. Hata kama umetoka kuzika ndugu yako jana na juzi na juzi, lakini bado kila msiba unaopata unaopokea katika hali mpya kabisa na maumivu na uchungu ambao hauwezi kufananisha na mwingine.
Kupitia homilia yake, Padri Mosha amewasisitizia waamini kuishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu katika kujitoa, kunyenyekea kama alivyotenda marehemu John Liveti.
Tu John Liveti tunacho ambacho tunaweza tukakiona kwake kama urithi anaotuachia. Yeye sasa amelala. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake takribani miaka 46. Upo urithi ambao ametuachia. Wengi tunamkumbuka na ule msemo wake, mimi ni mdogo kuliko nini wadogo wote. Afu anamalizia mwisho, falsafa ya ufagio ni unyenyekevu. John aliishi kitu. John alikuwa mnyenyekevu kweli.
Kutokana na kipawa cha utangazaji alichokuwa nacho marehemu John Liveti, kifo chake kikagusa wengi, na hapa wanamwelezea marehemu John Liveti.
Ya 90 mwishoni, John Liveti alikuja kwetu na kutaka kufanya tathmini ya maisha yake kama Mungu anamuita kuwa misionari. Lakini ninatambua sasa kwamba Mungu alimuita kuwa misionari kwa njia ya vyombo vya mawasiliano, na kazi hiyo ya umisionari ameifanya vizuri sana.
John alikuwa karibu kwenye vikundi vyote. Yuko kwenye kwaya, yuko kwenye juwama, yuko kwenye jumuiya, yuko kwenye parokia, yuko kwenye vigango. Huyo ndio John.
Kwa kweli tuseme kwamba UKWAKATA jimbo tumepata pengo kubwa sana ambalo tunazidi kusali kumwomba Mungu atuletee mwingine wa kujaza nafasi anayoiacha John Libongi.
Mwili wa John Liveti umesafirishwa Jumatano hii kuelekea Mahenge mkoani Morogoro kwa ajili ya mazishi yanayotarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi. Marehemu John Liveti aliyejulikana kwa utangazaji wake mahiri wa mdogo kuliko wadogo wote na falsafa ya ufagio ni unyenyekevu, amefariki dunia siku ya Jumatatu jioni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Amen. Kutoka Dar es Salaam, Frankie Godfrey, Tumaini Habari.